Mahali ambapo yeye anatuongoza, anasimamia hili jimbo. Kwa hiyo najua anayo mema na mengi mazuri. Tumpe nafasi, mkaribishe sasa. Yeye atamkaribisha, huwa anamuita binti yake. Haleluya! Karibu baba, uweze kusema na kanisa la Mungu. Makofi jamani, makofi, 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 makofi! Na aliyekaa anaweza kusimama. Makofi, makofi, makofi! Hajafika jamani, makofi hayo yasishie njiani. Haleluya, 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 amen. Karibu baba.
Nilipokuwa kule tulikuwa tunatumia nyimbo zile za Injili, ila hata sasa kwenye tenzi za rohoni naona wamezipenda kama nilivyozipenda, wameziweka. Ule wimbo unaosema kwamba nitaomba nipandishwe zaidi ya yale mawingu. Eh? Kwa hiyo maombi yetu ni kutaka tupande kwenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na naomba tu tusome kitabu kile cha Matendo ya Mitume, maneno machache tu, sura ile ya pili. Mungu akitupa neema tutaenda mbele. Sura ya pili ina mistari mingi, lakini nataka uanzie mstari ule wa 42. Najua ungelishauri kwamba kwana singelianzia hapa, lakini acha tu tuanzie hapa 42.
Kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Sawa kabisa.
Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Amen. Amen. Niombe. Baba, katika jina Yesu, nimesoma maneno haya katika kanisa lako mbele za watoto wako, nami nakushukuru kwa sababu ndivyo imekupendeza maneno haya yatujenge na kututia moyo kwa kazi ambayo umetuitia wewe. Naomba utujalie kuelewa nini ambacho Mungu unataka sisi tudumu nacho tunapokungojea wewe. Kristo, sema na kanisa lako, sema na mioyo yetu. Tunahitaji kutiwa nguvu katika kazi yako. Baba, nasema asante, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu na utatubariki katika hayo, katika jina Yesu naomba. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Askofu wetu mkuu anapenda kusema kwamba sisi ndio tunaanza kazi. Hatujafanya kazi, ndio tunaanza, na kazi haijaonekana. Kazi haijaonekana kwa sababu wakati mwingine tungeweza kuwa na vitu vya kuonyesha, tungeweza kuwa na vitu vya kufanya, tungeweza kuwa na vitu vya kutoa, lakini kwa kuwa kazi inaanza, tunasema acha tufanye kazi, huko mbele tunaweza tukafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi huwa ninamnukuru na fikiri ana maana ya kusema kwamba wewe usilaumu au usinungunike, kazi ndiyo inaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuambizana ukweli si ndio inachotakiwa jamani? Sasa Biblia inasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Unajua, mnaoweza kutufanya tuwe na nguvu ni ninyi, sio sisi. Uweza wa mitume kufanya kazi, kufanya maajabu, sio yeye, ni namna mulivyo nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu yenu ninyi mulivyo, ndiyo maana ninaweza nikaona hata kazi mnayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana naweza nikaona kwamba mchungaji hongera sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii inatokana na nyinyi. Ningekuwa mimi ningejipigia makofi jamani. Leo sasa mtapiga makofi mpaka vidole vitasema leo sasa ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Mimi nimekuja kuwaombea baraka tu. Mungu awabariki kwa kazi mnayoifanya. Hawa watu walikuwa ni kama mlivyo ninyi. Bila hofu ya Mungu huwezi ukatembea. Kila Jumapili unakuja. Ikifika tu Jumamosi unaweza, ni rahisi tu kusoma kile kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza. Anasema wenye masingizio, vinanuka visa tu ambavyo wala hata havipo. Unaweza ukasahau hata ukadai kwamba mtoto amelala na harisha, Sasa naona niende kituo cha afya, hata kituo cha afya usiende. Sijui umekasirika, sielewi sasa. Waefeso sura ya 4 anzia mstari wa kwanza ukome mstari wa 6.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo,
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. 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 Mkichukuliana katika upendo.
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Ndio. Amina.
Mwili mmoja na Roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Ndio. Ndio.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Ndio. Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi niendelee kuwasihi, Mungu awabariki kabisa. Nilisema mimi nami ni mmoja wa washirika wa hapa, ingawa ni mvivu kuhudhuria ibada za hapa, lakini tuchukuliane jamani, si ndio? Katika upendo. Au umenikasirikia jamani? Msinikasirikie ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mtu anayejieleza nadhani huwa ni mzuri, si ndio? Mimi ni mshirika wa hapa. Kwa hiyo pastor, usinifute kwenye register yako bwana. Sema huyu ameshaasi huyu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na Biblia inasema tuweze kudumu kwa kuwa ndivyo tulivyoitwa, ili tuweze kustahimili huo wito ambao tumeitiwa. Najua unaweza ukaitwa lakini ukakutana na mambo magumu. Sasa ili uweze kumpendeza huyo aliyekuita, inabidi ujikaze tu. Sasa tunaona ndivyo mnavyofanya jamani. Si ndivyo mnavyofanya? Si ni kujitahidi kabisa kazi mnayoifanya. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu.
Amina.
Na katika staili hiyo mtumishi wa Mungu Paulo anasema tukidumu sana katika kifungo kile cha nini? Cha upendo. Hayo ndiyo tuliyoitiwa. Sasa kwa kadri mnavyodumu katika kupendana na kutiana moyo, ndio maana kazi ya Mungu inasonga mbele hapa. Asifiwe. Amina. Na Biblia inasema tuweze kudumu kwa kuwa ndivyo tulivyoitwa, ili tuweze kustahimili huo wito ambao tumeitiwa.
Najua unaweza ukaitwa lakini wakutana na mambo magumu. Sasa ili uweze kumpendeza huyo aliyekuita, inabidi ujikaze tu. Sasa unaona ndivyo mnavyofanya jamani. Eh? Si ndivyo mnavyofanya? Si ni kujitahidi kabisa kazi mnayoifanya. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mungu awatie nguvu. Na katika staili hiyo mtumishi wa Mungu Paulo anasema tukidumu sana katika kifungo kile cha nini? Cha upendo. Hayo Bwana wewe Bwana amekuita uende, alifurahi na akawa mbele kabisa. Haleluya! Anasimama kati ya wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kueleza habari za Yesu. Ndivyo ambavyo unatakiwa usimame na wewe, hata siku moja historia ya mahali hapa inasoma na wewe uwemo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uelezee habari ya kitu unachokifahamu, ili watu wengine wakiwaza na kujifunza kwa yale yaliyopitwa katika mpito yako, wao nao watiwe moyo, wawe na moyo wa kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ndugu zangu, Biblia inasema tusiangalie mambo yetu tu, lakini wakati mwingine ili kundi letu liendelee, tunahitaji kutiana moyo, tunahitaji kujengana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa la Mungu. Hebu muendelee na moyo huo. Hata Kristo naye walipofika mahali wanapotaka kukata tamaa, Yesu aliwatia moyo, tusonge mbele. Walikutana na misuko mbalimbali, Yesu akawa ni jibu la mambo hayo. Mimi nadhani Mungu wetu ni mwaminifu na ameahidi kwamba atakuwa analiangalia neno lake. Endelee kuwa na nia hiyo hiyo kabisa, na hata ndani ya Kristo likuwemo. Na nani ndani ya huyo Kristo, kile ambacho tunaona hasa kinajitokeza, alikuwa mvumilivu katika mambo yote aliyokutana nayo. Alitazama kile ambacho kitakuja kutokea baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati Yesu anaondoka aliacha wanafunzi 10 na ngapi? Hata hao 3,000 waliookoka siku ile, maana yalikuwa ni maongezeko siku ile ya maombi na Roho Mtakatifu anashuka, walikuwa wamekutanika watu 500, lakini 380 walijiengua. Mambo magumu ndugu zangu, kumfuata Yesu ni kazi. Hey, Biblia tukisoma inasema kwamba alikuta